Nimekuja kukuuliza, Dora akipatikana utaniozesha kweli kama ulivyoniambia?
Kwa jambo la kumtafuta Dora, si ushajikataa? Si ushajitenga? Au sio wewe? Alafu sasa hivi Dora akipatikana nitakuozesha. Nisikilize. Mimi dogo sio mkorofi na wala sio mtata. Ni mtu mpenda amani, maendeleo ya mwenzangu, na respect kama ya kwangu. Sasa wewe ni mtu gani ambaye umekaa ukinitafuta kila siku na kunitafuna? Kwenye jambo la kupenda na kupendwa, umempenda mdogo wangu mpaka ameshaondoka hapa nyumbani.
Nisikilize kaka, ulivyoniambia umekubali kuwa shemeji yangu. Nilienda nafikiria njia nzima.
Sijui alianza safari ya mapenzi kwa mdogo wangu ni nani, lakini asilimia 99 au 100 naamini kama ni wewe, kwa sababu mdogo wangu alikuwa haamini kama kuna neno upendo au nakupenda. Sasa basi, kwenye huu ualimu au uticha uliomfundisha mdogo wangu, naomba uishie hapo hapo. Kama yupo kwa wanaume na kama amekufa, anajua Mwenyezi Mungu, sio wewe tena wala sio mimi. Maana ambapo tumemtafuta tumekosa. Afu leo hii bado nakuja, Dora akipatikana utaniozesha. Alafu vile ambavyo ulisema kwamba hutaki au umejitoa kumtafuta Dora, naomba hata hapa nyumbani kwangu jitoe kama ulivyojitoa kumtafuta Dora. Yaani usirudi tena hapa nyumbani kwangu.
Unamaanisha nini kaka?
Nimemaanisha usirudi tena hapa nyumbani kwangu, kwa sababu jambo ambalo limekuleta hapa au chanzo kiini kikubwa kilichosababisha wewe kupafahamu hapa nyumbani kwangu ni kumtafuta Dora.
Mimi najua unaumia sana kaka kwa jambo la kumpoteza mdogo wako. Sasa kaka, nikubalie kuwa shemeji, mimi niongeze spidi ya kumtafuta mdogo wako, labda ataweza kupatikana.
Kwa sababu ulijitoa kwenye jambo la kumtafuta Dora, hata sasa hivi jitoe hapa nyumbani kwangu.
Kuhusu jambo la kujitoa kumtafuta Dora, mimi nimejitoa kwenye mdomo, lakini sio kwenye roho. Mimi nasema kweli, nampenda sana.
Dogo, hebu ondoka basi.
Je kaka, nikimpata Dora nisije hapa au nitabaki naye? Fresh, mimi natoka, nikimpata nabaki naye. Umejeulia, jeuri yako itakuponza.
Unafanya nini hapa?
Dada, nilikuwa naokota makopo, nimechoka, nilikuwa napumzika.
Unaokota makopo na umri wako huo?
Ndiyo.
Huo umri wako unatakiwa uwe shule.
Shule na kazi ni vitu viwili tofauti. Haya makopo ndio yananisababisha mimi hapa nile. Kwani kuokota makopo ni ajabu?
Unapaswa kuwa shule. Vipi kuhusu wazazi wako, mama yako na baba yako wako wapi?
Wamekufa.
Mama yako na baba yako wamekufa?
Naishi na bibi yangu tu.
Na bibi yako anafikiriaje kuhusu shule?
Bibi yangu anaumwa, yupo hospitali.
Sawa mdogo wangu, nilikuwa na wazo. Unaonaje mimi nichukue nafasi ya baba yako na mama yako nikupeleke shule?
Dada, nikienda shule napata nini?
Ukisoma unapata pesa.
Na nikiokota makopo.
Unapata pesa.
Sawa.
Ushasoma, ushapata ajira ndio utaipata pesa. Lakini upo mtaani unaokota makopo, hiyo pesa haikizi mahitaji yako.
Nishajua una mpango wa kunisaidia. Naomba unisaidie kitu. Kuna sehemu nimependa. Nilikuwa nataka ukanitolee mahali.
Mahali? Umeona madhara ya kuokota makopo? Unaanza kuwaza mambo ya mahali baada ukasome.
Acha! Ndio. Kwani kuna ajabu gani mimi kuoa? Mimi mkubwa na miaka 9.
Ajabu ni kwamba we mtoto mdogo baada ya uanze kusoma unawaza kwenda kutoa mahali. Huyo mwanamke utamhudumia na nini?
Kwa na msaada wangu hutaki hata kunisaidia?
Msaada wangu ulikuwa ni kukusomesha na sio kukuozesha. Haya, kazi njema.
Mimi nakwambia masala kuoa wanaletea shule. Shule ndo nini? Jiongeze, wasomi kibao wa Tanzania hawana kazi. Na mimi nataka niende kujiunga. Nitapata nini kule? Mimi nakwambia nina kazi, afu unadharau kazi yangu. Ni nini sasa? Au nipishege huko.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Sasa nitampataje kakaangu? Ni nani nitakayemuuliza anionyeshe wapi kakaangu alipohamia? Hivi nikimkosa nitaishije hapa duniani na nitakuwa mgeni wa nani? Ni nani sahihi nimuulize Aweze kunielekeza wapi alipohamia kakaangu. Hapana, haipaswi nikate tamaa. Inabidi niende kwa Liso nikamuulize kakaangu wapi alipohamia. Naamini nikifika kwa Liso atanisaidia. Pete, nilikupata kwa nguvu za Mungu. Naomba unionyeshe alipohamia kakaangu. Vile ulivyokuja, basi unipeleke vile vile anapoishi kakaangu. Angalia maisha ninayoyapitia Pete. Sina wa kuongea naye, sina wa kucheka naye. Tulipokuwa tunaishi mimi na kakaangu, alinipenda. Alikuwa haruhusu mimi nishinde njaa. Pete, jaribu kunielewa basi. Nipeleke alipo kakaangu, tukaishi maisha ya upendo tena. Kuiba dhambi, lakini ndizi siachi. Mungu nisamehe. Rafiki yangu Liso, mambo.
Mambo yangu hayakuhusu. Vipi, unasemaje?
Liso, mbona umebadilika hivyo? Kwani mimi nimekukosea nini?
Hivi alisema siku hazifanani kumuelewa eh? Kwamba muda wote mimi nacheka na wewe tu.
Ni kweli rafiki yangu Liso, siku hazifanani, ila mimi na wewe ni marafiki.
Aya, sema shida yako haraka maana unanichelewesha tu.
Mbona tangia muda mimi na wewe tunaishi vizuri? Nashangaa leo ulivyobadilika kiasi hicho.
Hivi Dola, unajua ni mangapi nimepitia kwenye upumbavu wako wewe unaofanya? Hawa wanaume wako ndio wananifanya mimi nakosa amani. Nipite mtaani na mkiwa mimi nilikuwa natembea na wewe. Kwamba mtoto wa watu nimemtorosha nimempeleka kwa wanaume. Dola, kuna maanisha nini?
Kivipi?
Yaani ulitaka kakako nieleweje mimi?
Ni stori ndefu rafiki yangu. Nilikosa muda wa kukuaga. Hata mimi mwenyewe nilitamani kukuaga.
Ishie hapo hapo. Yaani kuanzia leo ushosti mimi na wewe basi. Yaani sitaki hata kwanza kuona umekanyaga mguu wako hapa. Yaani sitaki. Mwenyewe unajua utaondoa kwenu. Yaani sitaki kabisa. Matatizo ulioniletea yanatosha. Mguu uliokuleta hapa sitaki kuona tena Dola. Yaani sitaki. Yaani hata ukiniona mtaani popote usiniite Liso. Yaani niache kabisa kama ulivyoniacha. Niliona wananitosha.
Liso, kama mimi nilikukosea sehemu yoyote, naomba unisamehe.
Nimeamini kuishi nje ya familia ni vigumu. Maisha huko mtaani rafiki yangu ni magumu, ni mengi nimeyapitia. Nikopo naomba unisaidie, kama unafahamu kakangu wapi alipohamia, unielekeze.
Kama ukuniaga ulipoenda kupuyanga huko, kakako ataniaga. Mimi ni nani kwake?
Kwani mara mwisho ulimuonaga wapi?
Kiufupi, sijui kakako alipo. Naomba ufuate maisha yako.
Sawa.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda.
Wewe unafanya nini hapa?
Dola, utajificha wengi lakini sio kwangu.
Kuna maana gani?
Mwanangu ni nzuri, ila kiufupi nimekumisi.
We mtoto we, nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa? Au nikwambie kitu gani kama mimi sikupendi ili uweze kunielewa? Yaani wewe katika kichwa chako unafikiria kila siku kunisumbua mimi. Kwani wewe nimekuibia nini? Au kuna kitu nimekuibia? Sema nikurudishie.
Nimekutafuta kwa muda mrefu na nimekuona. Leo hii haunitaki?
Haya yote yanayokufanya uongee ni njaa. Kwani uko nyumbani hujanywa chai? Mimi nahisi mamako hajakupa chai. Kamwambie hiyo chai anayokupa aongeze majani ya kubusti ubongo wako. Yaani mimi naona Mwenyezi Mungu wewe hakukupa akili, alikupa tope.
Kichaa, mwenda wazimu, taila, ni kwa ajili yako wewe. Laiti ungekuwa unanipenda, ningekuwa nishapona. Naelewa siri yako Dola. Nashukuru umepokea zawadi yangu. Je, umefurahia keki yangu?
Ina maana wewe ndio uliotuma ile zawadi?
Dola, utawaficha wengi lakini sio kwangu. Mimi nakupenda. Wow, imekupendeza Azizi.
Kitu gani hiki? Kama mtu kapiga hodi, kwa nini arushe mawe? Hii si keki. Na kama ni keki, imeletwa na nani? Na mtu aliyoileta amejuaje kama mimi nina njaa? Au hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu kulingana na dua zangu ninazomuomba. Nimetafuna nini? Pete. Hii pete kukaa kwenye keki ni ishara gani? Au ni ukombozi? Huu ni muujiza wa Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, asante kwa kunishushia muujiza.
Umeipenda eh?
Ukiendelea kunifuatilia, nitakachokufanya usije kunilaumu. Hii dunia mbona utaiona chungu?
Fanya mpango, rudi kwa kakako. Sipendi uteseke Azizi.
Chini umetapika, juu umeongea pointi.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.